Asante kwa kuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanatufuatilia kila siku pindi ambapo tunaweka taarifa mbalimbali zinazowahusu mastaa wetu. E bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni swala la ugomvi wa Paula pamoja na Marioo. Sasa hapa mrembo Paula wa Kajala ameweza kuingia kwenye mtafaruku ambao moja kwa moja umeenda kumpa jeuri ama nafasi ya mrembo Fahyvanny kuweza naye kuzungumzia haya ambayo yanaendelea. Mrembo huyo Fahyvanny aliweza kusikika akiweza kuzungumzia. Najua kwa wewe mfuatiliaji utakuwa umeona clip mbalimbali ambazo mrembo huyo Fahyvanny alikuwa akielezea maisha yake pamoja na swala zima la mahusiano ya yeye pamoja na mumewe. Lakini sasa issue kubwa ambayo imeweza kuibuka tena ni baada ya mrembo huyo Fahyvanny kuweza kumzungumzia ama kuanza kutoa ushauri kwa mwanadada ama mrembo Paula wa Kajala ambaye na yeye anapitia wakati mgumu. Tukumbuke kwamba mahusiano ya Paula wa Kajala yalikuwa na migogoro kidogo, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ilisemekana Rayvanny alikuwa anatamani kuwa na mahusiano na huyu mrembo, na wengine wakadai kwamba tayari walikuwa kwenye mahusiano na kupelekea migogoro mingi sana kati ya Fahyvanny pamoja na Paula. Lakini baadaye tukaona Marioo akaamua kujibebelea mrembo huyo Paula na kuweza kumwacha Rayvanny akibakia njia panda na kuamua kurudi kwa mpenzi wake Fahyvanny, na moja kwa moja issue hiyo ikawa ina trend sana na tukaanza kuona mambo mbalimbali yakiendelea. Tuliweza kusikia vitu vingi sana vikizungumzwa, ambapo kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yaliweza kutokea kipindi hicho. Sasa licha ya yale ambayo yaliweza kutokea kipindi kile, issue imegeuka sasa baada ya mrembo Fahyvanny kusikia ama kupata tetesi ya taarifa kubwa. Unajua kuachana kwa Paula na Marioo, taarifa hii ni kubwa sana. Lakini nikwambie tu kwamba bado hawajaachana moja kwa moja, lakini hizi ni tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mahusiano yao tayari kwa sasa yamelegalega na huenda wakawa wameweza kuachana. Ndiyo taarifa ambayo iko mitandaoni, haijawa official kabisa kutoka kwao, lakini watu wa karibu kabisa wameweza kuyathibitisha hayo. Kwa hiyo na sisi tunachukua kama tetesi na tunawaletea nyinyi ili likitokea lolote lile basi tuwe tunafahamu kabisa nini kinachoendelea. Kwa hiyo kumekuwa kuna hayo mambo ambayo yanaendelea huko, lakini mrembo Fahyvanny aliweza kunena kwa wema kabisa, akamwambia Paula, jishikilie mwenzangu, hawa wanaume hawana wema kabisa. Unaweza ukajitoa ukajisogeza na ukawapa kila aina ya furaha na ukapambania kila kitu kwa ajili yao, lakini mwishoni wakakutendea mabaya ambayo hutokaa ukaamini na ukaweza kuvunjika moyo kuhusu wanaume. Lakini mrembo huyo baada ya kuzungumza maneno hayo, kuna mashabiki ambao pia na wao waliweza kumpongeza, kumwambia kwamba amekuwa sasa na amekuwa akitoa ushauri mzuri la kwenda kwa mwenzake Paula ambaye kiukweli tunaweza tukasema bado ni mchanga kwenye mahusiano kwa sababu hana muda mrefu na Marioo, japokuwa ameweza kupata mtoto na vitu kama hivyo. Sasa kutokana na kauli hiyo, kuna moja ya shabiki aliweza kusema ulichokizungumza bidada Fahyvanny ni kweli kabisa, lakini hata wewe umepitia maswaibu mengi sana. Kwa hiyo kumpa ushauri huo ni sawa, lakini hebu mwache na yeye aweze kujibebea uzoefu wa kwake mwenyewe, kwa sababu mahusiano bwana hayana mwenyewe, kila mtu anaweza kulia kwa wakati wake. Muona hao ndo mashabiki bwana. Mashabiki siku zote wamekuwa na wenyewe wakiendelea kuchagiza haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni moja kati ya mashabiki ambao naamini huenda akawa ni shabiki wa mrembo Fahyvanny. Huyu yeye aliandika kwamba bora umseme kwa sababu alijifanya mtu mwema sana kipindi kile, anajisogeza kwa Rayvanny na kukuona wewe si kitu mbele ya Rayvanny, na akakupelekea wakati mgumu sana wakati unahangaika na mtoto wako. Sasa leo kimemkuta, mwache apambane na maisha yake, usimuonee huruma kabisa. Nao mambo yamekuwa magumu sana, mashabiki wameamua kucharuka na kuzungumza magumu na mazito kabisa kuelekea kwa Paula. Kama ni kweli hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mrembo Paula wa Kajala na Marioo, Huenda ikaleta utata mwingine mkubwa kwa mashabiki na kuwafanya watu wengi waanze kuamini kwamba wasanii wakubwa hawana mahusiano ya kweli na siku zote hawana upendo ule ambao tunautegemea kuuona kutoka kwa wao pamoja na mahusiano yao. Sasa ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naendelea kukusii ili wewe mtu wa kwanza kuenjoy kwa kila update na story mbalimbali, basi hakikisha umesubscribe na kutani on notification kwa story nyingi zaidi.